Lipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mimi naitwa Beni Mwanantala Mzalendo. Mtazamaji, na kujuza tu kile kinachoendelea katika ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Kwanza, habari njema tulionayo, ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwa kipande cha kwanza kinachoanzia Dar es Salaam hadi Morogoro chenye jumla ya urefu wa kilomita 300, ujenzi wake umefikia asilimia 80. Bado asilimia 20 kuweza kufikia tamati katika ujenzi wa kipande hiki cha kwanza. Nikiwa na lugha nyingine kwamba tunakwenda kupanda treni ya umeme mtazamaji katika mwaka huu wa 2020, ikiwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba atafanya, na sasa amefanya. Moja kati ya kitu ambacho nashuhudia mtazamaji ni uwepo wa jengo la stesheni. Stesheni ya kisasa kabisa ambayo katika nchi za Afrika Mashariki na Kati haipo, ni Tanzania peke yake, ambayo tunakwenda kuitekeleza mtazamaji, ama kuijenga stesheni hii ya kisasa. Utafahamu mengi zaidi. Kwa hapa mtazamaji, ninaye mhandisi Ahmedi ambaye atakwenda kutujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, lakini kubwa zaidi jengo hili la station limefikia wapi? Tutajua mengi zaidi. Ndiyo, tunaye hapa mhandisi. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Engineer, kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe kwa faida ya mtazamaji.
Kwa majina ni Engineer Ahmed Isa Mriri, nipo upande wa contractor katika mradi huu wa SGR phase ya kwanza kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Naam, engineer, tuambie kazi zinakwendaje kwa jumla lot 1, ukiangalia madaraja, makalvati, station zile za katikati, ukiacha hii ya Dar es Salaam ambayo tutaizungumza, huko katikati kukoje huko?
Mambo kama unavyoyaona ndugu mtangazaji, tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia spidi ya mradi, vituo vingi kama cha Soga, Ngerengere viko hatua za mwisho kabisa. Hiki cha kwetu hapa cha Dar es Salaam ambacho ndo kikubwa katika mradi mzima ndo kipo katika hatua za finishing, ambapo structure work zile za ujenzi wa nguzo, kuta, partition hizo tulishamaliza kwa asilimia 95 takriban. Ila kwa sasa tumebakisha finishing na kazi za kiubunifu kama inavyoonekana.
Tutaenda huko. Mtazamaji, unakumbuka hapa tupo juu ya daraja. Unalikumbuka ile daraja letu lenye urefu wa kilomita 2.5 hivi ambalo linaanzia hapa kilomita 0 hadi maeneo ya Ilala Shauri Moyo. Daraja hilo mtazamaji, ujenzi wake unazidi kuchanja mbuga, unaelekea ukingoni, na hapa tuliposimama ni juu ya daraja hilo. Ujenzi wa daraja hili mtazamaji umefikia asilimia ngapi? Mhandisi anatuambia hapa, lakini pia tutakwenda katika madaraja ya Ruvu tuyaone yakoje. Engineer, daraja hili.
Kwa daraja letu la kuanzia stesheni hapa mpaka kilomita 2.5 kutokea zero hapa ambapo ndo stesheni yetu ilipo, imefikia asilimia 94 kwa civil work ambayo ni viaduct peke yake, ili daraja la muendelezo kutokea hapa mpaka kilomita 2, ila pia kuna madaraja ya viungio kwenye sehemu za barabara kama Msimbazi.
Wow.
Msimbazi ipo asilimia 95 lenyewe. Kuna Kigogo Road pale ambayo la kuvuka pale lenyewe liko asilimia 83, na kuna la mbele kule Buguruni Nelson Mandela Road ambalo lenyewe lipo asilimia 63 kwa sasa hivi.
Okay, asante. Mtazamaji, tumejenga daraja hili refu kwa sababu kuu mbili naweza nikasema. Moja ni kuhakikisha kabisa kwamba treni yetu ambayo inakimbia spidi ya kilomita 160 kwa saa isikutane na kitu chochote kile itakapokuwa katikati ya jiji. Kama ambavyo unafahamu hapa mjini kuna barabara nyingi sana zinakatiza chini ya reli yetu ya zamani. Kwa hiyo kwa sababu ya treni hii inakimbia spidi nyingi, tumeiweka juu yenyewe. Na hata katika picha yetu ya mfano, angalia namna ambavyo inapita kwa juu, unaona inapita kwa juu hapo tap, yes, magari yanapita chini. Lakini kuna maeneo mengine zipo underpass na overpass. Hizi nazo zimekwisha kabisa engineer.
Ndiyo, kuna maeneo ambayo tuliona treni ikiwa chini na barabara ikipita juu inakuwa ni vizuri zaidi na inakuwa ni urahisi zaidi, kama maeneo ya Vingunguti pale ambapo overpass imeshaanza, zipo kwenye stage za muendelezo na tunakaribia kuhitimisha hizo.
Ni kilomita takriban 8 kutokea hapa Zero ambayo ndo station yetu kubwa ilipo mpaka 8 pale ni treni itapita chini na magari yatakuwa juu. Kwa hiyo na pia kilomita 12 ambapo hizo ni sehemu chache, viungio ni vichache ambavyo ndo magari itabidi yapite juu, ila kwa hapa eneo la mjini msongamano wetu kama tunavyojua na magari tumeiweka juu ili kupunguza athari yoyote ambayo inaweza ikatokana na spidi ile kwa viungio vilivyokuwa ni vingi sana kwa hapa kwetu mjini hapa.
Asante engineer, hebu tupitishe kidogo Ruvu. Ruvu pakoje? Maana tunafahamu kwamba mhandisi alipata shida sana pale katika ujenzi, hasa usimikwaji wa nguzo chini ya mto. Hebu tupitishe kidogo, sasa hivi daraja likoje lile la Ruvu?
Kwanza niwape pongezi kubwa kwa timu ambayo wamefanya kazi Ruvu. Ruvu kidogo ilikuwa ni changamoto, sio kidogo, ni sana, kwa sababu ni katika nature ya hiyo kazi ilikuwa ina hatari kubwa kama unavyosema, kuna mamba, kuna changamoto ya maji ambapo kila walikuwa wakitoa maji wanaenda wapumzika, kesho waanze kazi, kesho yamerudi yameanza upya.
Sana. Yanarudi maji.
Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa ile timu ambayo mpaka sasa hivi walipofikia nguzo chini tayari wameshamaliza. Kwa stage kama hapa tunavyoangalia wapo kwenye kuweka deck slab. Slab hii ambayo ni ndo treni yetu itakapokuwa inapitia kwa daraja lile, wameshafikia hatua hizi. Ni pongezi kubwa yani, na ni stage kubwa sana ya mradi ambapo mpaka wamefikia pale kulinganisha na changamoto zilizokuwepo.
Asante sana. Sasa mtazamaji, tumepata picha nzima ya mradi wetu. Nikukumbushe tu mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge ambao unajengwa na jemedari mwandamizi wa taifa letu la Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa ni ahadi yake mwaka 2015 alisema nichagueni nitafanya, na sasa amefanya. Ni ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Kipande cha kwanza hadi Morogoro, Dar es Salaam hadi Morogoro tupo asilimia 80, na kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya mkoani Singida tupo asilimia 38. Engineer, sasa twende kwenye stesheni. Mambo yakoje kwenye jengo letu la stesheni?
Kama inavyoonekana stesheni ipo katika sehemu nzuri ambayo kwa macho inavutia, inamaanisha kuwa ni steji nzuri ambayo tupo sasa, kama unaweza ukaiangalia na kuona kama ilivyo na ukasema imekaa vizuri. Kwa hiyo kwa sasa civil work ambazo ni zile za kutengenezaji wa nguzo, msingi, zote zimefikia ni takriban asilimia 95 ambapo ni mwisho kabisa tumemaliza. Sasa hivi shughuli kubwa inayofanyika ni ya kiubunifu ambazo ni architecture work na finishing, ambapo electrical, mechanical, vitu vya umeme vyote ndo viko kwenye process sasa hivi, ambapo ni pia zimefikia kwenye masuala ya umeme, tupo kwenye kuinstall, kuweka waya zile ambapo ni asilimia 18, pia inaenda kwa spidi kubwa.
Umegusia kuhusiana na kazi za ndani. Vipi mfumo wa lifti ambao utakuwa unapandisha watu kwenda juu kwa ajili ya kuja kwenye treni huko juu?
Kama tunavyojua stesheni yetu itakuwa na takriban uwezo wa kubeba watu 1000 au na zaidi, na kwa wale wa MGR ambao ni treni ya zamani na wa SGR wote kwa ujumla. Mfumo wa lifting ndio unaoendelea sasa hivi na mpaka sasa wapo kwenye hatua za mwanzo za mechanical, bado hawaja install lift, ila hatua za mwanzo za wiring na zote ndo zinazoendelea sasa hivi na tunategemea kumaliza ndani ya muda mfupi ujao.
Mtazamaji, watoto wa mjini wanasema hatupoi wala hatuboi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli hapoi katika kutuletea miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa kuwa aliahidi na anatekeleza. Moja kati ya mradi ambao unaacha alama katika taifa la Tanzania na katika vizazi vyote utaukumbuka ni ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Hebu tazama jengo la station. Ukiwa juu ya ndege unaweza ukasema Tanzanite imetupwa chini katikati ya jiji la Dar es Salaam, kumbe ni jengo la stesheni, mtazamaji. Hapana shaka kazi inakwenda vizuri, tupo asilimia 80, bado tu asilimia 20 wa Tanzania tupande treni ya kwanza iliyojengwa kwa fedha za kodi za Watanzania. Mtazamaji, nikushukuru sana. Nikiripoti kutoka juu ya daraja kilomita 0 Dar es Salaam, mimi naitwa Beni Mwanantala Mzalendo, TRC Reli TV.